UNESCO katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasilisha ujumbe wa Mkurugenzi Mkuu wa UNESCO Mama Audrey Azoulay katika kuadhimisha siku hii muhimu ya lugha ya Kiswahili duniani. Sasa nitasoma ujumbe wa Mkurugenzi Mkuu wa UNESCO duniani. Waheshimiwa mabibi na mabwana, ndugu wapendwa na marafiki mliokusanyika Dar es Salaam, Nairobi, Paris, New York na popote duniani. Nimejawa furaha kuadhimisha nanyi maadhimisho ya kwanza ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani, siku ambayo UNESCO inajivunia kuiongoza. Kwa kutambua lugha hii, tunaheshimisha na kuthamini matumizi ya lugha mbalimbali. Kuthamini lugha mbalimbali ni kipaumbele katika shirika la UNESCO. Kiswahili ni lugha inayotoa fursa mbadala inayolenga kukidhi mtizamo wa dunia kwa ujumla. Kukua kwa lugha hii inatupa historia ya karne za mabadiliko katika dunia. Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa sana duniani na kujenga utengamano miongoni mwa jamii na mataifa mbalimbali. Ni lugha ya kurusha habari, lakini pia Kiswahili ni lugha ya elimu. Mwisho, kama lugha ya kidiplomasia, kama lugha rasmi ya Umoja wa Afrika, kwa mfano, inachangia kusukuma ajenda ya Afrika 2063 ambayo pia ni kipaumbele kwa shirika la UNESCO. Kwa urithi wa kitamaduni inayowakilisha, ujumbe unaoeneza, mianya ya mawasiliano inayoziba, elimu inayotoa na kuimarisha umoja, lugha ya Kiswahili huchangia kuleta utengamano na amani. UNESCO ina jukumu la kuimarisha na kuleta amani duniani. Kwa hiyo leo, kupitia maadhimisho ya siku ya Kiswahili, tuazimie kujenga na kuimarisha amani pamoja. Heri ya siku ya Kiswahili.
Na vile vile ningependa kuwashukuru waandishi wa Tanzania na hasa mzee wetu Adam Shafi. Maana yeye tulimpokea Berlin na hata na waandishi wengine, sijui kama yupo ndugu yangu rafiki wa siku nyingi William Mkufya, kama yupo naomba asimame na yeye, pamoja na familia ya marehemu Profesa Kezilahabi. Kwa hivyo wao ndio tuliwapokea Berlin na tukajenga ushirikiano mzuri sana. Kwa hivyo labda nisiseme mengi zaidi, na washukuru wote, asanteni sana. Kiswahili oye!
Leo hii tunaposhuhudia adhimisho la kwanza, tunapata fursa ya kujadili pamoja na mambo mengine fursa zinazotokana na lugha ya Kiswahili, na nitajikita zaidi ndani ya Umoja wa Afrika. Mambo ambayo tunapata fursa ya kuyatazama ni pamoja na haya yafuatayo: matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika na lugha ya mawasiliano mapana barani Afrika, fursa zinazotokana na lugha ya Kiswahili, changamoto za kukiendeleza Kiswahili na utatuzi wake, na nafasi ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana katika utangamano na maendeleo barani ya Afrika. Nitaje machache tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi Machi mwaka 2022, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iliandaa kongamano la idhaa za Kiswahili duniani ambalo lilifanyika Arusha. Katika kongamano hilo nilipata fursa ya kukielezea kwa kina mchakato wa kuingiza Kiswahili kama moja ya lugha rasmi za Umoja wa Afrika. Katika wasilisho langu siku hiyo, ambalo wewe mwenyewe ulikuwa mgeni rasmi, nilieleza kwa hatua namna ambayo mchakato wa kuingiza Kiswahili katika Umoja wa Afrika ulianza tangu mwaka 85 na umetugharimu takriban miaka 37. Matumizi ya lugha za Kiafrika katika Umoja wa Afrika yalipewa kipaumbele tangu kuasisiwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika mwaka 63, na kwamba lugha za kazi za umoja wetu pamoja na taasisi zake zote zitakuwa kwa kadri inavyowezekana lugha za Kiafrika sambamba na lugha za Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na Kireno.
Sema mambo matatu. La kwanza ambalo mnalifahamu Chama cha Mapinduzi na kabla yake chama cha tano kilitumia lugha ya Kiswahili kuharakisha upatikanaji wa uhuru wa taifa letu na hatimaye umoja na amani na maendeleo ya nchi yetu. Pili, Chama cha Mapinduzi na chama kilichotangulia, chama cha tano, kiliongoza harakati za ukombozi wa bara la Afrika na kilitumia lugha ya Kiswahili kukamilisha harakati hizo kwa mafanikio makubwa sana na baadaye kujenga umoja kati yetu na majirani zetu na kati yetu na nchi nyingi za Umoja wa Afrika na nchi zingine. Kazi iliyo mbele yetu, ndugu Makamu wa Rais, mgeni rasmi, kwa kweli ni kukifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya dunia. Ndugu yangu kutoka Kenya, ndugu Wela, jana alituasa na alisema hivi: Watanzania mna kisima lakini mna kiu kikubwa sana. Maana yake ni kwamba Kiswahili kilizaliwa hapa, kimekulia hapa, kina nafasi kubwa hapa, lakini mmeshindwa kukifanya Kiswahili kisambae dunia nzima. Sina shaka hata kidogo, hotuba yako ya leo itatoa mwelekeo na maelekezo juu ya namna ya kufikia lengo hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaingia makubaliano rasmi na Afrika ya Kusini kushirikiana katika mambo mbalimbali ya elimu ya msingi. Na moja katika mambo hayo ni kufundisha Kiswahili Afrika ya Kusini. Kazi ya kuandaa makubaliano haya imefanyika kwa muda ikiongozwa na viongozi wetu mbalimbali, na kazi kubwa vile vile ilifanywa na balozi wetu Afrika ya Kusini Mheshimiwa Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi ambaye yuko hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza kwamba tuyasaini rasmi makubaliano hayo siku ya leo, siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, leo tunasaini makubaliano na serikali ya Jamhuri ya Afrika Kusini kuhakikisha kwamba tunakwenda kufundisha Kiswahili Afrika ya Kusini kwa shule, kwa sababu tayari kuna vyuo mbalimbali na wapo hapa maprofesa wengine wa Kiswahili wako nadhani KwaZulu Natal na vyuo vingine vya Afrika Kusini. Namshukuru sana Mheshimiwa Angelina Motshekga kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kututembelea kwa ajili ya kusaini makubaliano haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo tuna saini MOU hiyo, lakini kusaini ni jambo moja, utekelezaji jambo la pembeni. Tumekubaliana na waziri mwenzangu kwamba baada ya kuweka saini makubaliano haya, sasa tutaanza kuandaa mpango kazi na tutaalika timu za ufundi kutoka Afrika Kusini zije hapa zikutane na timu yetu ikiongozwa na katibu wetu mkuu, na bahati nzuri Dr. Francis Michael yuko hapa kwa ajili ya kujadiliana namna ya kutekeleza makubaliano haya. Na baada ya hapo natumaini tutapata fursa ya kufanya ziara Afrika ya Kusini kwenda kushuhudia makatibu wakuu sasa wakiweka sahihi kwenye mpango kazi wa utekelezaji, ili kama ambavyo rais wetu ameagiza isiwe tu ni makubaliano tumesha saini na kuyaweka kwenye kabati. Katika kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutashirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo kama unavyoona hapa wametushirikisha katika jambo hili, na tunafurahi sana kwa fursa hii ya kuwa sehemu ya maadhimisho haya makubwa ambayo wao ndio wameandaa. Kadhalika tutashirikiana kwa karibu sana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mgeni wetu waziri wetu kutoka Afrika Kusini kachelewa kidogo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu alikuja hapa akakimbia mara moja kukutana na Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, waziri wa elimu na mafunzo ya amali wa Zanzibar, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendelezo haya yanaunganisha nchi yetu kwa pamoja. Kwa hiyo ametoka Zanzibar asubuhi hii kuja hapa rasmi kwa ajili ya kuingia makubaliano haya.
Program Director, it is indeed a singular honor for me to represent our government and the people of the Republic of South Africa in such a prestigious event. We are very humble, very grateful, and very appreciative of being invited to this function.
Where we will be celebrating Kiswahili as declared by UNESCO, recognized by the continent, by our region. And Program Director, yesterday I was told that Kiswahili is a coastal language, and I said, actually we have a bigger coast in South Africa, so which means it's ours also then if it's a language of the coast. And can proudly say also, recently, my husband, who serves in the Pan-African Parliament, was very excited that in the recent days, Pan-African Parliament also acknowledged and agreed that Kiswahili should also be the language of PAP as a cardinal unifying language in the African continent.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia kufanyika kwa maadhimisho haya hapa Tanzania na kwenye balozi zetu zote zilizopo kote duniani, pamoja na kukuteua wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kuja kumwakilisha kwa niaba yake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo ni maadhimisho ya Kiswahili duniani, na katika kuelekea hivyo tumepokea salamu ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais tunakuomba wewe mwenyewe uziwasilishe pale ambapo utakuja hapa na utufikishie salamu hizi kutoka kwa viongozi mbalimbali Afrika kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini nitakuomba wewe mwenyewe Mheshimiwa Makamu wa Rais ndio uziwasilishe salamu hizi kwa niaba yetu sisi sote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo la maadhimisho haya ni kuitikia wito wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yani UNESCO, la kuitangaza na kuitengea siku maalum ya tarehe 7 mwezi wa 7 kwa kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Uamuzi huo ulitangazwa mwezi Novemba mwaka 2021 katika mkutano wa 41 wa nchi wanachama wa shirika hilo uliofanyika jijini Paris, Ufaransa. Na nichukue fursa hii kutambua kule Ufaransa tunawakilishwa na waziri anayehusika na eneo hili kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Tabia ndiye anayetuwakilisha Tanzania siku ya leo katika maadhimisho haya makubwa kabisa duniani. Tujipigie makofi mengi sana kwa hatua hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumzia lugha ya Kiswahili ni dhahiri tunaozungumzia historia na utamaduni wa Mtanzania, na kwa chombo cha kutuunganisha, kuunganisha tamaduni zetu ndogo ndogo na zilizopo nchini tangu enzi za TANU, wakati ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akiongoza harakati za kupigania ukombozi, harakati za uhuru wa taifa hili. Hivyo ni dhahiri shahiri kwamba mafanikio katika harakati za ukombozi yalichagizwa sana na maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuwaunganisha Watanzania wenye makabila zaidi ya 100 kuwa kitu kimoja kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunapokumbuka siku ya leo, tunakumbuka harakati za ukombozi wa taifa letu. Tunapokumbuka siku ya leo, tunakumbuka harakati za ukombozi wa Afrika. Kwa hiyo tunapoenzi siku ya leo, siku muhimu, tunawakumbuka waasisi wa taifa letu. Tuendelee kuwaombea dua huko waliko, lakini pia tuwapigie makofi mengi sana kwa namna ambavyo walifanya Kiswahili kituunganishe Watanzania.
Tunakushukuruni na kukupongezeni sana kwa mchango wenu katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili duniani. Tutakumbuka kwamba azimio la kuteuliwa Kiswahili kwa lugha rasmi ya kazi katika Umoja wa Afrika lilipitishwa katika mkutano uliofanyika huko Durban, Afrika Kusini tarehe 9 Julai mwaka 2002. Kwa namna pekee tunampongeza Mzee Joaquim Chissano, na pongezi hizi zimfikie popote alipo, kwa hatua ya kuthubutu kuhutubia mkutano wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika kwa Kiswahili wakati akifunga mkutano alipomaliza muda wake wa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Julai mwaka 2004, jambo ambalo lilizaa mbegu iliyoendelea kukisambaza Kiswahili kikanda na kimataifa. Aidha, ninalishukuru Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kwa kuitenga siku hii ya tarehe 7 Julai kila mwaka kwa siku ya Kiswahili duniani. Kwa hakika imeipa lugha yetu heshima na hadhi kubwa. Tanzania ni chimbuko la lugha ya Kiswahili. Tumekuwa kinara katika kukuza na kuendeleza lugha hiyo ndani na nje ya nchi. Ndugu wapenzi wa Kiswahili, kwa sasa serikali imejipanga vyema kueneza Kiswahili duniani kote. Baadhi ya mikakati yetu ni pamoja na kuziwezesha ofisi zetu za kibalozi zilizoko nje ya Tanzania, kuhamasisha uanzishwaji wa vituo vya kufundishia Kiswahili kwa wageni ambavyo walimu wake watakuwa ni vijana waliohitimu katika vyuo vyetu vikuu. Pia kuwajengea uwezo wa taaluma ya ukalimani, tafsiri, uhariri, ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, utangazaji na uandishi wa Kiswahili Watanzania ambao wanajihusisha na taaluma hizo kwa kuwapa mafunzo msasa na kuwapatia nyenzo zitakazowapatia mbinu za kutekeleza kazi hiyo kwa ufanisi. Vile vile serikali itatekeleza mkakati wa taifa wa kufanya Kiswahili kijiuze. Uzinduzi huu wa leo utaongeza nguvu kazi, miundombinu na bajeti kwa mabaraza na taasisi na vyuo vinavyofundisha Kiswahili ili viendelee kuandaa wataalamu zaidi watakaotumika duniani kote. Maadhimisho haya ni ya kwanza na ni matumaini yangu kwamba nchi na balozi zetu zitaendelea kuadhimisha mwaka hadi mwaka. Ni faraja kwetu kuwa mataifa mengine, taasisi na vyuo vikuu duniani navyo vimeenzi maadhimisho haya. Mwisho, ninawatakia maadhimisho mema na safari njema kwa wenzetu walioungana nasi hapa ambao watasafiri kurejea katika nchi zao. Asanteni sana na kushukuruni kwa kunisikia.